Kuongelelea against employers ambao ni wale wamekupa hiyo job, pia unajikuta nyumbani. Juzi hii ndio ile story ilimpata, anaitwa Enzo Maresca. You remember akisema the worst 48 hours kwa hiyo job. Hello, jambo wa jamaa, Anwar hapa Metrobuzz Sports ndani ya Metrobuzz Network. Another day ndani ya sports. Maongeleleo ziko nyingi, vitu zili happen. Coaches sijui what is happening, wako sacked sacked after one another. Amorim nyumbani tena, anajikuta huko. So by the way, kuna these things happens most of the time. Whenever you start talking of your owners, club management, vitu kama hizo, uanze kuongelelea vituko, utajipata nyumbani immediately. Imagine haijatokea even haijafika 48 hours after Amorim ameanza kuongelelea mambo na club directors, sijui all those things, eh? Maresca, unakumbuka no, not long ago akina Mourinho, akina Antonio Conte wa Tottenham, those people wanaanza kuongelelea hizi vitu and then ina happen wanaenda nyumbani. Tuanze na Jose Mourinho, if you remember back the days wakati alikuwa kwa Manchester United, eh? Akaongelelea juu ya Man United, akaanza kuingililia management team, sijui hizo vitu. Within days Mourinho amejikuta nyumbani, and this is what he said.
Sometimes what it looks is exactly the opposite. So sometimes what you see is not what you get. I think some care more than others.
That is Jose Mourinho. I think, I think na hizo vitu zake, hiyo Kiingereza ya Kiportugal. Akakuja Conte. Conte yake ilikuwa kwanza wazimu wa aina yake. Aliongelelea direct, si mambo na kuficha. I don't know if you remember this. Alisema Tottenham, story ya Tottenham iko hivi. This is Tottenham. We, over 20 years hakuna management, hakuna cup wanabeba, and this is what he said.
This is the first time in my career to see a situation like this. Tottenham story is this: 20 years that there is the owner and never won something. And the players, where are the players?
So whenever mtu aanze kuongelelea against employers ambao ni wale wamekupa hiyo job, pia unajikuta nyumbani. Juzi hii ndio ile story ilimpata, anaitwa Enzo Maresca. You remember akisema the worst 48 hours kwa hiyo job. That is the clip.
48 hours since I joined the club because people didn't support me and the team.
Then akakuwa sacked first day ya 2026 asubuhi na mapema. Kukakuja Amorim. Though kulikuwa na hiyo bad results kwa hizi macoaches wote, wanakuanga na hizo bad results by the way. Before hii happen kusakiwa ama mtu kwenda kuongelelea hizo vitu, lazima kutokee kwamba uko na bad results, haukuwa una perform vizuri, team iko chini. Then Pap Amorim, actually I wasn't even expecting, isipokuwa hiyo vitu aliongelelea, but immediately nikaona hiyo clip yake aliplay after hiyo game walienda draw na Leeds, nikajua Amorim hatakuwa kwa hiyo club juu alianza kuongelelea kuingililia management nini, and this is what he said by the way.
Every department, the scouting department, the sport director needs to do their job. I will do mine for 18 months and then we move on.
So wejikutaga anza kusema sema kitu immediately home. Chelsea wamerudi, walicheza na Man City wakiwa na interim coach ambaye ni wa under 21. Kitu ilinishangaza huyo coach, imagine 7 days ago before Enzo Maresca afutwe, alikataliwa access ya kwenda kuangalia senior team, na yeye ndo alilead hiyo game ya Man City. Nasikia anachezesha pia hii game ya Burnley. Chelsea already washafanya, wameleta mabadili nini, yule jamaa angembadilisha Antonio Conte, Enzo Maresca, sorry. So ni Liam Rosenior. Tutakuja kuona, nasikia anaanzia game yake ya kwanza inaanzia ya FA Cup. That is the game atabegin nayo. History na chapter ya Chelsea inaanzia pale. Man United, Amorim ameenda nyumbani. Nani amekuwa interim coach? Fletcher, Darren Fletcher ambaye ako na kids hapo, watoto wawili wake mapacha. Mmoja ameanza kuchezea Manchester United already, wako pale. So we don't know how long atakuwa pale, but nilikuwa naona Fabrizio Romano already amepost kwamba Ole Gunnar Solskjaer anaonyesha interest in taking Manchester United job as caretaker manager until the end of the season. So Ole Gunnar Solskjaer ambaye alikuwa kocha wa Manchester United before, pia yeye alimekuwa sacked akatoka pale, ndo akabadilishwa na interim tena, kukatokea na Ralf Rangnick, sijui kama mnakumbuka yule jamaa. So huyo ndo anaonyesha interest. Manchester United management, wanasema management informed about Ole Gunnar open to return regardless of contract length. Manchester United are taking their time to access all candidates for the short-term job in next hours, days. In that case, United will then proceed to appoint a permanent manager in the summer for season 26-27. Darren Fletcher, the interim manager, this week. So ni kama Darren Fletcher hajulikani kama atakuja kuendelea after hii game, sababu hii game yeye ndo atakuja kuchezesha next game. From there anaweza kuwa akina Ole Gunnar Solskjaer either wapate permanent ama somebody interim ambaye anaweza wapeleka hadi season iishe to next season, ambaye watapata permanent manager. Hizo ndo mastori za coaches. Who will be the next? Hiyo ndo questions. Somebody like Arne Slot at the moment ana struggle sana result, but kitu mzuri anafanya, hajawahi ongelelea juu ya management until now. But ikiendelea hivi akuwe na bad result, ukikumbuka next anacheza na Arsenali this Thursday, so hiyo bad result ikicontinue na uko kwa big club, pressure huwa inaendelea kuongezeka, and then what will happen next? Unajikuta nyumbani. Kuna macoaches kadhaa huwa wanaenda nyumbani sababu team siku hizi kila mtu anataka at least kitu iperform, team yake iperform vizuri. Anyway, tuachane mambo na sacking za coaches, tukuje Premier League ambayo ilichezwa last week, I mean this weekend. Manchester City na Chelsea walicheza, akaenda draw ya 1-1. Chelsea walikuwa na pressure, walisack kocha, some key players ambao akiwemo Sanchez keeper, akiwemo Cucurella, nini Caicedo, wote hawako kwa available na wakaenda away kwa City. I don't know what happened though. City wamekuwa hiyo game na upper hand first half, walirudi second half wakiwa kidogo chini. That is not the result City walikuwa na expect. Anyway, wameenda draw last minute, Chelsea wame equalize, ikaenda draw, wame drop 2 point hapo.
Fulham wakadraw na hizi siku hizi sijui madraw za timu kubwa zimekuwa mob sana. Fulham wakadraw na Liverpool 2-2. One of the goal of the season imehappen kwa hiyo game. Reid akifunga last minute ya kuequalize. Liverpool wamefunga bao ya pili, wali celebrate kurudi hivi wakaipata bao pia wamepigwa yao moja hapo. Tukuje Brentford alitandika Everton. Brentford by the way, kuna jamaa anawaka mbaya sana hapa, striker. Wamedraw na Everton, wamepiga Everton 4-2. Newcastle akapiga 2-0 Crystal Palace. Tottenham wakaenda draw na Sunderland. Leeds wakaenda draw na Man United ambayo ilitokea ilifanya Amorim akuwe sacked, one of the key reasons ambaye Amorim imempeleka nyumbani. Arsenal wakapiga Bournemouth 2, I mean, 3-2. Brighton wakapiga Burnley 2-0. Wolves wakapata ushindi yao ya kwanza ya season hii. Wakapiga West Ham ambao wana struggle at the moment. Aston Villa wakapiga Nottingham Forest. So hiyo ndo ilikuwa result za last games ya Premier League. Fixture inakam, ligi inaendelea kuchezwa midweek. West Ham wanapiga na Nottingham Forest, Bournemouth wanapiga na Tottenham, Brentford wanacheza na Sunderland, Crystal Palace Aston Villa, Everton Wolves, Fulham Chelsea, Man City wako na Brighton. Kumbuka City wamekosa one of the key players akina Gvardiol. Gvardiol is confirmed ako anaenda long injury. I don't know how long it will be. Ni 1 month, 2 month, hatujui the extent of the injury. Burnley wanacheza na Man United, interim coach Darren Fletcher akitake over hii game after kufutwa Amorim. Newcastle wako na Leeds. Game of the week ni Arsenal wanacheza na Liverpool home Emirates. Liverpool watajaribu, wana struggle at the moment. Could they get something from this game? We will see. So that is it. Tukuja kwa AFCON ambayo ilikuwa inaendelea. Tuangalie results za AFCON. Nigeria walipiga na Mozambique, walipiga 4, waliqualify, wameenda quarter. Egypt wakapiga Benin 3-1 after extra time. Mo Salah akifunga bao ya mwisho hapo. South Africa wametolewa na Cameroon. So vijana wawili wa Manchester United akina Amad Diallo na Mbeumo hawataenda. Still Man United watakosa hawa jamaa wawili wakiadvance kwa African Cup of Nation. Morocco walipiga Tanzania, wajirani wamekuja nyumbani, wametolewa. Mali wakapiga Tunisia. Senegal wakapiga Sudan. Zile game zingine zita happen kesho. Algeria wanacheza na DRC Congo. Ivory Coast wanacheza na Burkina Faso. So far Mali na Senegal wamequalify. Cameroon na Morocco hao ndo wale wamequalify quarter final. Mali wanakutana na Senegal, Cameroon wanacheza na Morocco. Next wale watatokea tutaona. So hizo ndo zile tulikuwa nayo leo kwa hapa Metrobuzz Network. Hebu mshare hii kitu, comment, like na tupatane hizo results za hizo magame zina happen. Until next time, tunawaambia bye bye.